Shirikisho la soka nchini TFF limepunguza kiingilio katika mechi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Malawi ya kuwania kufuzu kombe la dunia mwaka 2018 zitakazofanyika Urusi. TFF imefikia uamuzi huo baada ya mashabiki kususia mchezo wa awali baina ya Stars na Nigeria kutokana na TFF kuweka kiingilio kikubwa cha shilingi 7,000, kiasi ambacho kiliwakatisha tamaa mashabiki, hivyo kutokea wachache uwanjani. Taarifa kamili na Ahmedi Ali.
Safari ya Stars kuelekea kombe la dunia mwaka 2018 inaanza rasmi Jumatano hii. Tayari timu nzima imeshaingia kambini chini ya kocha mkuu Charles Boniface Mkwasa, huku Mbwana Samatta na pacha wake Thomas Ulimwengu wakiwasili kambini Jumatatu hii.
Wa Jumatano ni shilingi 10,000 na hii ni kwa viti vya VIP B na C. VIP A itatumia kwa ajili ya wageni waalikwa. Kama mnavyotambua, tulikuwa tukielekezana kwamba upande wa VIP A huku kulia wanakaa waandishi, unaobakia unakuwa ni upande wa B kidogo. Kwa VIP A itatumika kwa ajili ya watu maalum ambao watakuwa wamealikwa, lakini vingine vilivyobakia ni 10,000 kwa VIP B na C na shilingi 5,000 kwa sehemu zote zilizobakia uwanjani, na maana orange, blue na kijani.
Tayari timu ya Malawi imeshawasili tangu Jumapili hii sambamba na waamuzi kutoka nchini Somalia. Mashabiki wa soka nchini wana imani na Stars, huku wengi wakisubiri kwa hamu kuona moto wa Samatta ambaye anachezea klabu ya TP Mazembe na mwishoni mwa juma lililopita alisaidia timu yake kutinga fainali ya klabu bingwa Afrika baada ya kutupia goli 2 peke yake.
Ni mchezo ambao tunatarajia kupata ushindi mnono na ushindi mzuri. Sisi kama washabiki na Watanzania wenzangu tutaungana wote pamoja, tutaenda uwanjani kuipa support timu yetu.
Na ninaamini kabisa kwamba tutashinda. Yeah.
Kipi kinakupa matumaini hayo?
Kinanipa matumaini ni kitu kikubwa kimoja ama viwili au na zaidi, lakini ningependa kukizungumzia kitu kimoja. Kwa mfano nikimzungumzia mchezaji Samatta, amenipa burudani moja sana nilipoangalia matokeo ambayo alikuwa anacheza na timu yake ya TP Mazembe. Kwa hiyo nikiangalia kile kitu alichokifanya kule, basi najipa imani na matumaini kwamba Samatta huyu huyu atakuja atafanya tena maajabu hapa nyumbani.
Na timu itakayofuzu itakumbana na Algeria katika hatua inayofuata. Ahmed Ali, Star TV.